Sema watu wameshazoea uzinzi uzinzi, kwa hiyo wanadhani hata lile jambo ni nini? Ni uzinzi. Yaani anakumbuka juzi alichepuka. Kwa hiyo na Sabato anahisi kana kwamba yupo ndani ya mchepuko. Hapana, hii ni ndoa takatifu. Tendo ni takatifu. Na wao wamekumbushana, tumetia sukari, tumetia sukari. Tumetia sukari ili huyu baba akaenjoy. Na kwa kweli baba huyu alienjoy. Na ndio maana wakina baba mlioko hapo, ngoja niwaambie. Na vijana mlioko hapa itawasaidia sana. Ukitaka ufurahie kabisa mke wako, sasa hivi usizini hata hii. Mimi nawaambia. Yaani ile sukari inakuwa inaendelea kukolea. Siku ya siku ikifika unasema la, Mungu wewe ni fundi. Lakini ya kuanzia darasa la 7 unaonja, la 6 unaonja, form 1 unaonja, chuo kikuu unaonja, na mpaka leo unaonja. Ukiambiwa unaoa, mimi nitaoa tu, najipanga. Yaani ndoa unafika ilishakuwa chungu. Ile sweet iliyowekwa na Mungu unakuwa umeiharibu. Na wasihi kwa jina la Yesu Kristo, muwe ni waaminifu. Mtafurahia ile sukari ambayo Bwana ameiweka, mtaienjoy. Lakini pia unakuwa umemkosea Mungu, maana hiyo ni dhambi. Lakini unapojitunza umemfurahisha Mungu. Na Mungu ameweka kwa makusudi hiyo. Kwa hiyo utafurahia tu. Utafurahia tu. Baadaye tutajifunza pale offline. Hii sweet ambayo iliwekwa na Mungu, kuna njia ya kuifanya ipotee. Kwa hiyo mnaweza mkabaki tu pale mnahisi sweet kwa hisia za kwa imani. Yaani hupaswi kupata furaha ya ndoa kwa imani. Hello. Kwa mfano ukiwa unapigwa, tunasema kwamba moyoni nina furaha kwa imani. Ila unateswa, ila kwa imani nitaenda mbinguni. Lakini kwenye ndoa hatupati furaha kwa imani. Hello. Yaani kama unasikia kwamba tunaishi kwa kuona, kwenye ndoa ni kwa kufanyaje? Ni kuona. Ile furaha tuihisi kabisa, kama ni kucheka. Cheka kabisa, sio kwa imani. Na cheka nikimaanisha alo baba unanipa furaha, alo mama unanipa furaha, sio furaha kwa imani. Kwenye ndoa hiyo haitakiwi. Haitakiwi kabisa. Kwa sababu pale ndipo tunaonja ladha ya mbinguni. Tunasema nyumba yenu iwe mbingu hapo kwenye ndoa. Tunatakiwa tu test ile ladha ya mbinguni kwenye ndoa, ile furaha, mahusiano, kuongeleshana, kuheshimiana na hata kuimba. Adamu ambaye ni Joseph hakupewa tune ya wimbo, ulikuja automatic. Automatic kabisa. Juzi jana tu wakati nakuja hapa mimi nilipata changamoto ya usafiri wa kufika hapa. Nimekaa masaa ya kutosha, usafiri hauji. Naendelea kuomba. Nilipoomba, nilipopata usafiri, wimbo ulikuja wenyewe tu. Maana ile furaha ikanifanya nianze kuimba mwenyewe tu. Furaha gani na ushiriki nikimtegemea Yesu tu. Jana ningefika huenda saa 4 usiku kwa sababu hapakuwa na usafiri kabisa. Nilikuja na gari la polisi. Kaja gari la polisi nikasema liwaona liwe, simama. Nyie mnapenda kutusimamisha tukiwa tunaendesha magari, na mimi nikafanya hivi. Kabisa. Nini? Dodoma mnaenda? Na mimi naenda Dodoma. Chapu. Unajua ni wazee wa chapu. Chapu, na mimi tayari nishatupia begi pa, nishaingia. Kamshangilia Yesu nikafika hapa. Na aliendesha yule afande aligonga gia hatari. Dakika sifuri masaa matatu tumeshafika hapa, wananipokea wazee hapa kwa heshima na magari. Mungu awabariki sana. Kwa hiyo unapotendewa mema automatic Bwana utamshangilia tu, na ndicho ambacho kitokea kwa Adamu. Mungu atusaidie jioni ya leo tuitambue hii kemia ya ndoa. Ni ya muhimu sana. Ukitambua itakusaidia katika safari yako ya kuiendesha familia. Lakini kuna kitu kidogo hapo tulisema tuna highlight kingine, kilikuwa ni nini? Ni nyama, si ndio? Kulikuwa kuna nyama hapo pamoja na ile kulala. Kitendo cha kulala, kumbuka kuna usingizi lakini kuna kulala. Ni hali inayowakilisha unyenyekevu. Yaani jambo lako linapofanyika unalazwa, huwezi kuwa umesimama. Kwa hiyo mwanaume anapaswa kunyenyekea. Wanasema kuna kamethali kamoja, Mtakacha uvunguni sharti ainame. Sasa hiyo haijakaa vizuri sana. Ipo ya Kisukuma inasema kushema chonja kuzunya kubundara. Kwa hiyo yani kumkamua, kuna mnyama mmoja mdogo wa chini kabisa, ukitaka kumkamue ulale kifudifudi hivi, ndipo utaweza kufanyaje? Kumkamua. Ikimaanisha unyenyekevu. Kwa hiyo ili umpate mwanamke, mwanaume, kubali kunyenyekea. Na hii iko tu automatic. Sema wote tunasahau. Hivi ni mwanamke gani hapa anyoshe mkono wakati anakuja kuapproachiwa na mme wake ambaye leo amemuoa? Alifika akamwambia, wewe Debora, ndio kaka, vipi? Nataka kukuoa. Sawa. Yaani nataka kukuoa, sawa, haina shida. Yaani hata kama umemuelewa, anasema mimi naenda chuo. Jamani Debora, unaanza kushuka sasa mwanaume, unachana mistari. Jamani Debora, nitakupeleka chuo. Unajua mimi mwenzio, mhudumie mtoto wa mwanamke mwenzio. Unachana mistari pale. Lakini wewe ni moja ni mwanaume ligaidi likali. Ila kwa sababu unamtaka mwanamke, unanyenyekea kwanza, unalala. Ukikutaka kumshema chonja, kuzunya kufanyaje? Kuundala. Unalala kabisa, unalala, unalala. Sasa jamani, jamani, unashuka. Mwanamke na yeye alivyoumbwa na anaweza kuwa amekuelewa, lakini anajua we, tuheshimiane. Tuheshimiane kabisa, mimi hao mambo sitaki. Tena usinifuate fuate. Hayo ni mateke ya punda tu anayetaka kupanda. Anakuja tena, sikiliza nielewe, nielewe Debora. Ule ujumbe wako. Si nilikwambia kwamba sitaki uelewagwi? Samahani, dakika moja tu. Moja tu, nipe dakika moja. Huyu ameshusha vyote, kiburi, hasira, na hata kama sio mtoaji anasema asante, na anashukuru kabisa, asante kwa muda wako, nashukuru sana hata kuniheshimu kwa huu muda wako. Na unaweza kuwa umechelewa, hii hapa basi nauli kukimbiza haraka haraka, anachana hapo 100,000, eti hiyo ni nauli ya boda boda. Sasa ukipokea laki unaiweka sasa. Lakini kama anaeleweka kumbe tayari umeshaanza kurudi kwenye nini? Kwenye mstari. Mwisho wa siku anakuleta. Sasa akikuleta kale kadawa kakiisha, ndio maana na mwanaume anakuwa mkali na nini na nini. Ila tunasema ile point ya kwanza kwamba kwenye kulala ile inawakilisha hali ya unyenyekevu kwa mwanaume kumpata mwanamke. Huna unyenyekevu huwezi kumpata mwanamke. Kama unabisha, kajaribu leo hata kutongoza mtu, kwambia, we hebu njoo hapa, nataka ni nani hapa? Nataka nikufanye, njoo, njoo haraka hapa. Kama naye atasema, nilikuwa nimechelewa, njoo na mimi nimekubali. Tuone kama utampata. Lazima ushuke chini, uanze kumsifia, umeumbwa vizuri, kameenda kamerudi. Na wanaume hicho kipaji wanacho. Hicho kipaji hata mimi hapa nahubiri, lakini kipaji hicho ninacho. Na kupanga vizuri, unakaa kwenye line, utakula sogea tu hatua moja mbele. Hicho kipaji kipo. Sasa lakini kwa mwanamke tunaposema ile nyama, nyama nayo inawakilisha unyenyekevu pia. Nyama ni laini. Halo? Adamu anapotaja kipengele cha nyama katika nyama yangu, nyama ni laini. Maandiko yamesema kwamba nami nitawapa moyo wa nyama, nitaondoa moyo wa nini? Wa jiwe. Moyo wa nyama na moyo wa jiwe, wa jiwe sio kama jiwe, lakini inawakilisha ugumu wa jiwe. Jiwe hata uliloweke kwenye maji litabaki vile vile. Na unaweza ukaona hata kanisani hapa wanaume ni wachache kuliko wanawake, kwa sababu mwanaume kukubali injili ni mgumu sana. Ndio maana hata kwenye waandamanaji wengi ni wanaume. Magerezani wengi ni wanani? Kwa sababu vichwa vyao ni vigumu, havielewaki, yani havibatizwi vikalowana. Kwa sababu ni mithili ya jiwe hivi. Lakini mwanamke by nature ni nyama, ni mlaini, ni softi, anaelezeka, anaambilika. Na ndio maana unaweza ukamwona hata katika maongezi pale anakuwa mkali kama pilipili, sitaki sitaki, lakini mwisho wa siku ni mlaini. Leo amekuoa yule mwanaume, na unakumbuka kabisa ulivyokuwa unamtukana mume wako, si unakumbuka? Lakini leo ndio huyo akakuzalisha mtoto wa kwanza, wa pili, wa tatu, leo mna kazizi ka watoto kabisa, kwa sababu wewe ni mwepesi wa kusamehe. Wewe moyo wako sio jiwe.
Moyo wako ni wa nyama. Lakini bado hata kwa mwanamume huku alikarabati kwa kutumia nyama. Kwa hiyo kubali mwanamume kukarabatiwa na Mungu ili umpokee mke wako. Na wewe mwanamke kubali kuwa mnyenyekevu. Sasa ndio maana ile Efeso 5:29 inasemaje? Inarudi pale pale. Mwongozo wa ndoa unapatikana kwenye Mwanzo 2, hakuna pengine. Waefeso 5:29 anasemaje? Samahani, 5:21. Waefeso 5:21 anasemaje?
Efeso 5 fungu la 21 Biblia inasema, hali mkinyenyekeana katika kicho cha Kristo.
Tulia hapo hapo. Hali mkinyenyekeana. Hilo neno si linaonyesha pande zote ngapi? Mwanaume na mwanamke. Hakuna boss. Mnyenyekeane. Na ndio hiyo mifano ambayo nimeeleza. Adamu alilazwa, lakini mwanamke naye kwa nyama. Zote zinawakilisha unyenyekevu. Kwa hiyo mwanaume nyenyekea mke wako, mwanamke nyenyekea mme wako. Maisha yanakuwa safi na yenye furaha. Bwana atubariki sana.